Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza bwana kupata hii issue ya PAULA kuweza kumwanifollow mama yake, lakini vile vile mama akajibu mapigo na yeye kwa kumwanifollow mtoto. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukasema kwamba PAULA na mama yake wameingia katika vita nzito. Vita nzito, na hiyo yote ni kwa sababu tu ya Harmonize kuingia katika maisha yao. Watu wanasema kwamba KAJALA na PAULA walikuwa wanaishi maisha mazuri tu before Harmonize hajaingia katika maisha yao, lakini baada ya Harmonize kuwa ameingia katika maisha yao, kiukweli familia imekuwa ni ya kukosana kila siku, ya kutoelewana kila siku, majanga yanazidi kuandama kila siku, mambo ya polisi kulala polisi ni kila siku, matusi kwenye mitandao ya kijamii kila siku ni wao tu. Kwa hiyo design kama Harmonize ameleta changamoto kwenye familia. Unaona bwana, mwanzo tuweza kuona Harmonize alivyowapeleka sero na nini na nini na vitu kama vile watu wanavizungumzia sana lakini kwa sasa hivi pia baada tu tena ya Harmonize kuwa amerudi, tunaanza kuona mama na mtoto wanaanza kujiunfollow kwenye akaunti zao za Instagram. Hii hapa hivi inaonyesha kuna uadui mkubwa, kuna uhasama mkubwa ambao unaendelea. Sijui sasa hivi PAULA anaishi wapi, kwa sababu kama amemwunfollow mama kwenye mitandao ya kijamii, manake sasa hata katika maisha yao halisi, manake kuna minuno ambayo inaendelea kati yao, wamenuniana, au sio? Sasa je, PAULA bado anaendelea kuishi na mama au PAULA tayari kashaenda kuishi hata kwa mjomba, kwa bibi, kwa babu huko, au sio? Hiyo bado hatuelewi, lakini kama anaishi kwa mama yake, basi awe tu mpole, akubaliane na kila ambacho mama anakitaka, kwa sababu mtoto yuko kwa mama, yupo kwake. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi baada ya kumuona KAJALA kajibu mapigo kwa kumwunfollow PAULA, amekuja na kusema kwamba KAJALA naye jamani kamwunfollow PAULA, leo ni Masanja Family Telemundo. Malizieni mfute na picha kabisa. Anasema mnafanya mambo kidogo kidogo bwana. Unaona kwamba Mange Kimambi anasema hawa watu inabidi tu wafute na picha kabisa, yani picha za mama zitoke kwenye akaunti ya mtoto na picha za mtoto zitoke kwenye akaunti ya mama, ili wasifanye mambo nusunusu. Kama mbwai iwe mbwai, kama unyama uwe unyama. Huyu hapa akaja akasema kwamba yani mimi pia nawaza hivyo hivyo. Anasema huyu KAJALA na mama yake akili zao fupi kama wanataka kuzungumziwa tu. Anasema hizo ni maigizo tu wanafanya, lakini alikuwa anamaanisha huyo KAJALA na PAULA au huyo KAJALA na mtoto wake au PAULA na mama yake, ila ameandika huyo KAJALA na mama yake. Kwa sababu kwamba sad kweli kweli, hata iweje, I will never put my family business in the public, so stupid I say. Unaona bwana. So huyu hapa anasema hata iweje yeye hawezi kuweka familia yake hadharani kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuzungumza zungumza, inakuwa ni so stupid. Unaona bwana, ni vitu vya kijinga. Kwa sababu kwamba hizi ni kiki tu, anasema kina Harmonize na wanawake wake wawili, mama na mwana. Eti ni hizi ni kiki tu za kina Harmonize na wanawake wake wawili jamani. Sema changamoto kubwa ambapo inakuja kwa KAJALA Masanja ni maneno ya watu mitandaoni na watu kipindi kile ambapo KAJALA bado alikuwa hakuna tetesi ya kwamba yeye bwana karudiana na Harmonize. Watu walikuwa hawamsemisemi sana na watu walikuwa wanamchukulia kama vile ni mwanamke ambaye anajitambua kwa sababu amemkatalia Harmonize kurudiana naye. Unaona, lakini kwa sasa hivi kwa vile tayari kumeshaonesha kabisa dalili kwamba hawa watu wamesharudiana, basi maneno ni mengi sana, matusi ni mengi sana kwa KAJALA, watu wanamtukana sana KAJALA. Huyu mwingine akaja akasema wow, God love Hamisa, sema kwamba look at this, kwamba bwana Mungu anampenda Hamisa. Mungu anampenda Hamisa. Anasema hebu ona hii aibu ambayo inawakuta hawa watu kwa sasa. Kwa sababu gani Hamisa amehusishwa? Kwa sababu kipindi kile ambapo PAULA anaonekana kwa mara ya kwanza na Rayvanny, mama mtu aliweza kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenye akaunti yake Instagram na kudai kwamba Hamisa ndo kampeleka mtoto wake kwa Rayvanny. Hamisa alikuja kumuomba PAULA wakale watoke, sijui ilikuwa ni lunch, na KAJALA akamwambia basi wahi kumrudisha, Lakini mwisho wa siku kumbe PAULA alikuwa na mchongo wake pamoja na Rayvanny. Hamisa alikuwa na mchongo ampeleke PAULA kwa Rayvanny. Ya mwingine akaja akasema kwamba nilivyotamani mama yangu afufuke, ninavyotamani mama yangu afufuke leo nimpe heshima zake, basi tu Mungu ndo anajua. Kwa sababu kwamba mimi nimekupa za ndani, sio Juma Lokole alichokisema yule, naye sasa hivi anatengwa, hajui vitu vingi sana. Juzi Harmonize alikuwa Zanzibar na KAJALA na familia nzima. Mwingine akaja akasema kwamba huyu mama mimi simpendi, ni mjinga kweli yani. Kwa sababu kwamba hao wenzenu wanacheza tu na akili zenu, msichokijua hakuna lolote hapo, wanataka tu kuzungumziwa basi. Kwa sababu kwamba yani mimi pia nawaza hivyo hivyo. Anasema huyu KAJALA na huyu PAULA na mama yake akili zao ni fupi kweli kweli, wanataka tu kuzungumziwa, hayo ni maigizo tu wanafanya. Wengine sasa kwamba wanaona haya tu kurudiana kwenye lile bonge la dudu. Kwa sababu kwamba hawa watu wanatengeneza drama ili kurudiana na Konde. Na Konde kusahaulike. Aya, lakini huyo PAULA anajua vizuri na alowapeleka Zanzibar ni Harmonize. Mtoto anajua, mdogo wa KAJALA anajua, wote hawa wanatengeneza tu drama. Anasema kwamba ili tu tuweze kusahau. Watu wa hovyo sana hawa, wanachefua mno. So hapa anasema kwamba mtoto ambaye ni PAULA anajua kwamba Harmonize ndo aliyowapeleka Zanzibar juzi kati hapa, na hii story bwana ipo inaenea sana mitandaoni kwamba bwana PAULA, KAJALA pamoja na Harmonize walitua Zanzibar kwenda kula bata kidogo kimya kimya kule. Kwa hiyo huyu hapa anasema mdogo wa KAJALA anajua, mtoto wa KAJALA pia anajua, wote wanajua, ila tu wanatengeneza drama. Kwa sababu kwamba kwa hiyo huko ndani kwao sasa hivi hawaongei, sio? Huyu mwingine akaja akasema du, mbona haya ni makubwa jamani. Mbona haya ni makubwa jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.